Wanafunzi katika maeneo mbalimbali ya nchi wanaendelea kufika shuleni na kurejea katika masomo yao, ikiwa ni baada ya Wizara ya Elimu kutangaza awamu ya kwanza ya ufunguzi wa shule kuanzia Jumatatu wiki hii, ikiwa ni baada ya miezi 7 ya kukabiliana na maambukizi ya Corona. Hata hivyo, changamoto za kila aina zinazidi kuwakaba walimu na wanafunzi, hususan wanaoishi na ulemavu, kwani hakuna mpango maalum ambao ni wa kuwapokea na kuwatunza wakiwa shuleni ili kuzuia maambukizi. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kwa kina.
Wanafunzi wa shule maalum ya St. Catherine's inayowashughulikia watoto wenye mahitaji spesheli walianza kurejea shuleni Jumatano wiki hii. Kila aliyeingia alipimwa kiwango cha joto mwilini, huku wasimamizi wakihakikisha umbali wa mita 1.5 unadumishwa kila eneo shuleni.
Tumefanya mikakati
Naibu mwalimu mkuu anasema kutokana na mahitaji maalum ya wanafunzi hao, wana wajibu wa kipekee kuwatunza kwa njia spesheli, hususan kuwezesha kudumisha usafi shuleni.
wherever they are, when they're in the dormitory, we have given that responsibility to the caretakers to make sure that they inform them regularly, almost all the time, that you must be from one another, you must keep a distance of 1.5 meter. When they're in class, we have got teachers.
Hata hivyo, anakiri kwamba changamoto itakuwa nzito pindi wanafunzi wa madarasa yote watarejea shuleni, ikizingatiwa kwamba gharama ya kuwatunza ni kubwa kuliko ile ya watoto wazima.
Hatakuwa na dawati za kutosha kwa kila mtoto, keep your distance. Vitanda pia itakuwa chache na pia dormitories itakuwa chache, kwa maana tumepunguza kila dormitory, tumepunguza half, half, half.
Ni taswira sawa na hiyo katika miji na vijiji, kwa mujibu wa mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, ambaye vile vile anaishi na ulemavu.
There are children with special needs that also need to be taken care so that when they go to school they don't struggle. They have to enjoy being in school like any other children.
Sio wazazi wa watoto walemavu pekee wanasisitiza kurejesha watoto shuleni. Katika kaunti ya Embu kuna wazazi ambao wangali kuwarejesha watoto. Masomo yanaendelea madarasani, huku wafanyikazi wa shule wakihakikisha kwamba mitungi ya maji ya kuosha mikono imejaa maji kila wakati.
Nawahimiza wazazi wasikae nyumbani na watoto wao hata kwa hali ambayo wako, ensure watoto wamerudi shuleni, na walimu ambao wanaweza kutrace mahali ya watoto wako, tena wajaribu iwezavyo tujue watoto wako wapi.
Huku wazazi wakiombwa kuwaleta wanao shuleni, wasimamizi wa elimu wanasema changamoto kuu itakuwa kuhakikisha kila mmoja anapata maji safi.
Eastern Region iko na sehemu zingine ambazo ni tambarare ambazo ziko na ukame kidogo, tutakuwa na challenge ya maji.
Katika shule ya upili ya St. Michael's Kenol huko Murang'a, masomo yanaendelea huku walimu wakisema 80% ya wanafunzi wamerejea.
When every student comes, they will only occupy a bed that has been numbered.
Katika eneo bunge la Embakasi Kusini, mbunge wa eneo hilo alitoa barakoa na vyeuzi na kuwapa motisha viongozi wenzake kuwafaa wanafunzi ambao wanahitaji vifaa hivyo. Katika eneo bunge la Kamukunji, wazazi wa shule ya msingi ya Our Lady of Mercy iliyoko Shauri Moyo walifika shuleni kuitaka bodi ya usimamizi kujiondoa kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za shule. Leila Mohamed, NTV.